Kuwajibika kwa wananchi wa Kenya. Ile kitu Kasongo amebakisha ni kuiba, amebaki na mambo ya kupanga wizi wa kura. Tafadhali weka hii kitu chini kidogo. Toa hiyo. Mimi nataka iko kitu nataka kusema. Kwa sababu Kasongo tunajua unataka kuiba kura ya Kenya. Mimi nikiwa hapa Roysambu leo saa hii natoa tahadhari. Huyu kijana anaitwa Sunkuli alitumwa na Marijan, wakaenda mkutano pale Office of the President, wakakutana na watu wa National Registration Bureau, wale wanaandikisha vitambulisho, wakaandika MOU ndio waweze kutoa vitambulisho ya vijana wa Kenya Gen Z, wapate ile company inaitwa Smartmatic, wakijaribu kusaidia William Ruto kuiba kura. Tunataka kutahadharisha IEBC, hiyo MOU ambayo mmefanya na Office of the President na bila ni, na, yet you are supposed to be independent, lazima ifutiliwe mbali. Harambee! Harambee! Kwa sababu sisi tukiwa na ndugu yangu huyu Riggy G na akina Kalonzo na akina Martha Karua na wale wengine wote, tumeapa Kasongo ni one term. Harambee! Kwa sababu tunaenda pahali pengine tukaweza kusikiza viongozi wengine. Ndugu zanguni hapa Roysambu, mimi nataka nawatakia kila la heri, lakini niseme Kasongo, Kasongo. Alafu tukimalizia, si ni vizuri watu wa Roysambu tukamate Kasongo tumpeleke kotini. Ile mali yenu ameiba, si lazima tuwarudishie katika serikali ambayo tunaunda. Na kwa sababu Kasongo anajua Riggy G na mimi tunafahamu yale ambayo ameiba tangu aingie kwa ofisi, lazima tukamate yeye, tupeleke kotini, turudishie Wakenya mali yao, mashamba na pesa ambazo wamepora Kenya. Harambee! Harambee! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Munajua katika United Opposition pale Pwani tumepata kinara kutoka Pwani ambaye amejiunga na United Opposition, ataanza siasa yetu pale katika Pwani, na pia ndio kadi.